Leo katika Daktari Hewani tufahamu kuhusu ugonjwa wa red eyes au conjunctivitis. Haya ni maambukizi katika utando, yani membrane ambayo hufunika jicho na sehemu nyeupe ya jicho, wakati mwingine huitwa pink eyes. Maambukizi kwenye utando huu, yani conjunctiva, hupelekea jicho kuwa na rangi nyekundu au pinki. Dalili za red eyes ni pamoja na macho kuwasha, yani eye itching kwa Kiingereza, kuhisi jicho kama linawaka moto au burning sensation, kuhisi kama kuna kitu ndani ya jicho, wengi huhisi kama kuna mchanga, kutokwa na machozi au tunasema increased tearing, kutokwa na uchafu au tongotongo kusiko kwa kawaida. Dalili zingine zinaweza kuwa kama vile kupata homa, kuogopa mwanga au kwa kitaalamu tunaita photophobia na kadhalika. Dalili hizi mara nyingi kupona yenyewe bila matibabu ndani ya wiki 2. Kwa epidemiology, mpaka sasa zaidi ya watu 869 wameripotiwa kuwa na tatizo hili nchini, ambapo source ikiwa ni The Citizen kwa Tanzania. Sababu zinazosababisha red eyes ni pamoja na viral infection kama vile adenovirus, herpes simplex virus, measles and COVID-19. Bacterial infection kama vile Streptococcus aureus, Streptococcus pneumoniae and Haemophilus influenza. Lakini pia inaweza kuwa allergy kama vile pollen, pet danders na mazingira, mfano environment irritant kama vile moshi and chemicals. Zingatia, sababu kubwa zinazopelekea red eyes ni bacterial and viral infection, with viral being more common than bacterial. Na bacterial and viral conjunctivitis are highly contagious, kwa maana zinaenea kwa haraka zaidi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Matibabu ya red eyes, hakuna matibabu maalum ya ugonjwa huu. Matibabu hutegemea na dalili ambazo mtu amekuja nazo hospitali. Mara nyingi dawa za kupunguza inflammation ndizo hutolewa kama vile dexamethasone plus neomycin eye ointment. Dawa dhidi ya bakteria hutolewa kwa ajili ya kupunguza secondary bacterial infection, mfano ciprofloxacin eye ointment. Muda mwingine dawa dhidi ya virus kama vile acyclovir eye ointment huweza kutolewa, lakini inashauriwa kuwa na usafi wa macho na mikono, yani eye and hand hygiene. Tumia kitu cha baridi, yani ice cold pack compress to relieve burning sensation and swelling. Kinga dhidi ya red eyes: zingatia usafi wa mikono na macho kwa kunawa kwa maji safi na tiririka mara kwa mara. Epuka kugusa macho kwa mikono isiyo salama. Avoid irritants like smoke and pollen. Na madhara au complications za red eyes. Mara nyingi red eyes haiachi madhara, lakini in few cases inaweza pelekea uoni hafifu, yani visual loss, hasa kwa watu ambao tayari wana changamoto ya macho.